Daktari Namwaga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hata nashindwa Kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa. Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue. Shie!
Ndio.
Shie! Mshikilie, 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 mshikilie.
Yeah. Si bado tuko hapa tunajaribu kutafuta jinsi yenyewe bro atatoka hapa, sababu hii kitu imetusumbua sana. Sa at least kuna daktari mwenye nilipewa, Daktari Kiboko, sa ameenda tu ameniambia atanisaidia, na at least bado tunagojea venye itakuwa. Kuhusu aje sasa hii maneno?
Bro, acha kuniuliza.
Hii kitu inanisumbua bwana. Sasa ni nini hasa hii ni kitu inaendelea? Juu unajua kule home watu hawajui venye kunaendelea, hii kitu imetusumbua.
Pigia daktari simu, nasikia tumbo inawaka moto sasa.
Daktari anakam, ameenda, amesema aende tu akuja na usaidizi. Alafu imagine, unajua ni nani? Ai, tumebua story nyingine hapa hata nimeshangaa.
Just imagine daktari, mi huwa nasaidia watu na mi leo umenifikia.
Imagine ni auntie. Ai, nakwambia ati ni auntie. Kwanza hiyo ndio kitu inatushtua, mwenye hata hatungejua anaweza fanya hizi story zote. Ai, mi hata naogopa, hata nashindwa venye tutafanya sababu. Lakini mi daktari, ile kitu mi naweza taka ni daktari tu atusaidie. Utoke tu hapa kuzo. Sababu hii kitu inatustress kila siku. Hatuna amani, hatuna amani hata kidogo. Ona venye unatetemeka bwana. Nini ilifanyika hata kwa manguo? Uelewi kitu? Oh, hata manguo bwana, mi sikujui hivi, familia tukujui hivi. Yani umefanyiwa kitu ingine hata hatuwezi elewa. Lakini mi nagoja tu daktari na ninajua atatuletea maybe advice poa yenye itakusaidia kwa history yote, sababu tunaumia.
Mimi anisaidie tu nitoke hapa kusema ukweli.
Atakusaidia, atakusaidia. Usiogope, atakusaidia tu daktari sababu alisema hivyo. Yes, daktari.
Habari ya kijana mdogo?
Niko salama, umerudi?
Oh, nimefika.
Asante.
Kijana anaendelea aje?
Kijana yuko tu hapa, sisi ni kugojea tu. Najua ulisema utakuja, itakuwa hivi.
Oh, vile nilikuahidi, oh, kijana lazima tumsaidie.
Sasa yuko tu hapa tu. Ndio daktari.
Na huyu mtu mwenye amemfanyia hivi, tutahakikisha, oh, mimi kama Daktari Kiboko, oh, nitahakikisha ameshughulikiwa vizuri.
Ndio daktari.
Hawezi fanyia kijana wenyewe hivi. Sasa yeye yake inakuja.
But ulituambia ndiye kiboko yao ya kwamba hii mambo utamaliza.
Moto ya huyu mtu iko jikoni.
Ndio.
Sasa we usikuwe na wasiwasi. Kijana lazima tumsaidie.
Na nikuulize daktari, naona kuna mtu ako hapa, ni nani sasa? Tuelewi.
Oh, huyu oh, huyu
Ndio.
Mimi naitwa Daktari Namwaga.
anaitwa Daktari Namwaga. Oh, huyu kijana ni kijana yangu ya mkono.
Kazi ndogo sana hii, kazi ndogo sana
Ndio.
Sasa oh, sijashindwa.
inakushinda aje Daktari Kiboko?
Ndio daktari.
Na unajua mambo ni mingi mjini.
Mimi ni mtu nimefanya kazi Tanzania, Uganda, nimetembea kila mahali Kenya mzima.
Niko na shughuli mingi na sasa nilikuwa nataka niachie huyu aweze kuendelea.
Si ndogo kabisa hii.
Ndio.
Niendee vitu zangu huko Kampala.
Kwa hivyo huyu ataweza hii kazi?
Hata sikuendelea, namaliza hii.
Nataka niende niongee na mababu kidogo, ndio nikuja sasa huyu ataendelea.
Si tunataka kusaidiwa tu, hata kama atafanya hii kazi, sisi haja yetu ni kusaidiwa.
Wewe nimefika.
Ndio, ndio daktari.
Wacha kusema unataka kusaidiwa.
Ndio daktari, asante.
Ukishaniona hapa umeshasaidika.
Ndio.
Once umeniona nimefika hapa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kusaidia na nimekuja kusaidia.
Ndio daktari. Huyu mtu wetu anatetemeka, ukimwangalia hivi sio venye anakuanga.
Hii nimemaliza. Hii ni kitu kidogo hii.
Ndio.
Hii ni kitu kidogo hii.
Na nikuulize daktari, ona tumbo yake venye inafanya.
Hii kutetemeka. Wacha. Mimi nimefika hapa. Kuwa mpole. Kwa sababu niko hapa Daktari Namwaga na nimekuambia nimetembea
Okay. Hata nilikuwa nikuulize hivyo unaitwa daktari mgani sababu hatuelewi.
Daktari Namwaga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hata nashindwa Kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Yes.
So tumfanye namna gani sasa? Kwa sababu wewe ndio uko na hii kazi. Sisi haja yetu kama familia, na daktari alikuwa amesema ya kwamba ati auntie amefanya hii maneno yote bwana. Na venye tunamwamini, ni ukweli?
Kwanza kabisa huyu kijana hata ni bahati sana mmempata kama bado anapumua. Ni bahati sana bado anapumua.
Ndio.
Ilikuwa kidogo tu, kama ningechelewa kidogo tu, mngepata ameenda.
Ndio. Kwa hivyo kazi utamalizia.
Kazi nitamaliza. Na ile sababu ambayo unaona bado ako hapa, ilikuwa kuwe hapa mpaka kifo.
Ndio.
Auliwe.
Ilikuwa afe, hamungewahi muona.
Na ni kweli kwa sababu kwa familia yeye ndiye amekuwa breadwinner kwa family. Na sasa watu wote ni kama tu kuteseka saizi kwa mawazo na kila kitu juu hakuna amani.
Sasa kwa sababu umeniona, hiyo kuteseka imeisha.
Ndio. Asante.
Hata vitu zake unaona, hata vile yako unaona ni mtu alikuwa anaenda kazini.
Ndio, kila si ndio hizi nguo zake, si ndio hizi, ona vitu zake daktari.
Vile alikuwa amevaa koti, kiatu, unaona suti mzuri, unaona hii suti?
Unaona hizi vitu zake?
Hii ni suti ilikuwa mzuri.
Ndio, ona.
Sasa ile kitu alifanywa huyo anti yake alikuja tu akamsalimia, na ndio maana akapoteza fahamu.
Oh, alimsalimia.
Akapoteza fahamu, akakuja kufungwa hapa na akawekewa tu vitu ambazo mimi nitatoa.
Ndio. Na nikuulize hizi ni nini?
Na hizo vitu, kuna vitu ziko hapa zingine hata ambazo huwezi ziona kwa macho.
Nini hizi daktari? Hii. Kaa hii, kuna kitu, kuna vitu zingine ziko hapa chini.
Ndio nakuelezea, kuna vitu zingine usiulize sana, huwezi elewa.
Ndio. Okay.
Hiyo ni mambo ya kimababu.
Ndio.
Mimi nimefunzwa udaktari kutoka nikiwa utotoni hadi kufikia sasa hivi.
Ndio.
Mimi ni Daktari Namwaga na najua kila ambacho naongelea.
Asante.
Sasa hata mahali gari iko tutapata, na huyo anti yake nyinyi mtaona kile itafanyikia.
Ndio. Tutashukuru sana kwa sababu tumeumia, tumeumia kabisa na hatuna amani, hata sasa hatuna amani kwa familia.
Wacha kuongelea kuumia kama nimefika hapa.
Juu vitu zake zote, angalia hizi vitu daktari, hata ndio tunashindwa hizi ni nini, juu hata hatuelewi kwa familia.
Hizi zilikuwa ziingie kwa mwili.
Mimi hata sijui.
Unaona hata vile zinatoa damu.
Ndio,
Unaona inatoka. Hii ilikuwa imwingie kwa mwili.
Ndio.
Ndio nimekuambia kama nimekaa ningekawia kidogo tu. Si unaona kiboka amekuja akashindwa.
Yeah, ameshindwa.
Na ndio maana nikakujiwa. Sababu nimekujiwa sababu naelewa hii kazi, nimeifanya miaka mingi na naijua vizuri kabisa.
Ndio. Asante.
Sasa mimi nataka nifanye kazi yangu sasa.
Sawa. Tumekuruhusu fanya kazi yako sasa daktari.
Sasa huyu kijana kuja kidogo.
Okay.
Kuja simama hapa.
Nisimame hapa.
Na usitembee sana, usitembee sana.
Sawa. Sawa.
Ni aje? Uko aje?
Kijana, unasikia namna gani?
Uko salama sana.
Mwili iko namna gani?
Baridi.
Tumbo?
Tumbo ilikuwa inadungwa, inadungwa dunga sasa.
Ulikuwa unasikia ni kama vitu ziko ndani zinatembea tembea. Lakini sasa hivi hata masikio naona kuna damu ilikuwa inaanza kutoka. Nakwambia huyu kijana angekaa hapa kidogo.
Ni kweli daktari.
Angekuwa amemaliza.
Daktari, unataka kufanya aje? Sababu naona kuna kitu nataka kufanya juu ya maneno.
Sasa nataka nichome hizi vitu.
Ndio.
Zisiwahi tena wasumbua kwa familia yenu.
Ndio.
Ndio msiwahi tena pata misukosuko kwenye familia yenu, sababu nimeangalia kijana, ni kijana ambaye mkakamavu, kijana mwenye bidii ambaye hafai kuharibiwa maisha.
Ndio. Ni kweli, ni kweli daktari, ni kweli.
Unaona? Sasa wacha mimi nifanye kazi yangu kidogo hapa, dakika sekunde kama 2 hivi.
Ndio. Okay.
Haya.
Asante daktari.
Acha niwashe.
Sawa. Mimi nangoja tu nione venye daktari atafanya kwa sababu hii maneno inatusumbua kwa familia. Tuko na shida, tuko na stress, tunasumbuka sana, lakini wacha tuamini tu ya kwamba daktari atafanya hii maneno. Sawa daktari.
Sasa nimeshawasha.
Ndio.
Nimeshawasha vile unaona hivi. Hii sasa nikitoanisha nitakuwa namfungua.
Ndio.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa. Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue.
So magonjwa hizi vitu ndizo za kuleta magonjwa kwa mwili.
Hizi vitu ni za kuleta magonjwa kwa mwili.
Okay. Mama
She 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 she. Alikuwa amekazwa kweli kweli.
Ndio.
Yaani mpaka akufe. Ndio maana unaona ni ngumu kutoa.
Yeah.
Lakini daktari nina mwanga.
Ndio daktari.
Nimesema ukiniona hapa
Ndio.
unataka kuona nikimfungua hii nyama ile kitu itafanyika.
Mimi nataka kuona ukimfungua then hii kitu juu tumeambiwa ni anti itakuwa aje? Sababu hatuwezi taka iturudie tena daktari.
Yaani mnanifunga kwa nini mnaniweka hapo shwari?
Yeah.
Unaona sasa amerudisha fahamu.
Ni kweli.
Maana ameanza kurudisha fahamu.
Yaani kumbe hata nimefungwa.
Amerudisha, ameanza kujijua. Haki ni kweli.
Ah. Oh, yo, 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 yo.
Kuzo.
Ndio huyu mimi. Niko hapa, niko hapa Kuzo.
Wacha tukate.
Wacha kulia, wacha kulia Kuzo.
Unaona bado amefungwa, bado amefungwa, bado amefungwa. Tunafaa tukate.
Usilie, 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 tuko hapa.
Tunafaa tukate. Tunafaa tukate hizi.
Ndio.
Tunafaa tukate hizi. Tulia kijana, tulia kijana. Hii tunavunja yote.
Ona. Ona. Ona.
Madhabahu ya kishetani.
Oh, yo, yo, yo.
Tunavunja hii ya kishetani hii.
Hey, mama.
Maisha ya kijana haiwezi haribiwa na watu ambao wako na roho mbaya.
Kazi ya anti ni hii. Ndio.
Unajua watu wako na roho mbaya kabisa.
Ni kweli.
Sasa huyu kijana tunamfungua leo. Kijana tulia.
Tulia Kuzo, itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Ushasaidika tayari.
Na huyu ni nani?
Huyu ni daktari tu, Daktari Namwaga.
Daktari Kiboko yuko wapi?
Daktari Namwaga.
Daktari Kiboko yuko wapi?
Kiboko ameachia daktari huyu ndiye mkuu. Amekimbia Kampala.
She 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 she. Tulia kijana, tulia kijana.
Kuzo, unajielewa sasa kidogo?
Alafu simama pale, simama pale asianguke.
Oh, pande hii.
Ataweza anguka sababu ya ile nguvu ambayo iko hapa. Ile nguvu tunataka kukata hapa ni nguvu mingi sana.
Nikusaidia kushika pande moja.
Mshikilie, mshikilie, mshikilie asianguke.
Kweli.
Anaweza anguka hapo vibaya sana.
Asante.
Ni. Mshikilie, umemshikilia vizuri?
Ni kweli? Nimeshikilia yeye.
Tunakata. Mshikilia?
Ndio, niko na yeye.
Haya, ndio hiyo.
Niko na yeye kabisa.
Irudi mahali ilitoka.
Ndio.
Irudi mahali ilitoka.
Ndio.
She!
Ndio.
She! Mshikilie, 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 mshikilie.
Ah, yeah. Kuzo. Kuzo. Ai, kwani imekuwaje tena? Kuzo.
Wacha tu atulie, wacha atulie.
Okay, ako sawa?
Ako tu sawa. Ako tu sawa. Ile vitu ambayo ilikuwa imefungwa ndio inafunguka kutoka kwake. Yes.
Kuzo. Ah.
Mshikilie, mshikilie.
Ai, niache tena. Kuzo. Kuzo.
Kijana.
Kuzo. Ai.
Tulia kijana. Tulia kijana.
Iko nini tena?
Tulia.
Iko nini tena? Tulia tu.
Wacha apumzike.
Okay.
Unajua ile siku amekuwa amefungwa hapa ni mingi sana.
Tulia tu.
Ndio maana unaona hizo vitu zinatoroka. Hizo vitu zilikuwa ndani yake ndio unaona zinatoroka. Si yeye. Si yeye anatoroka.
Kwa hivyo bado lakini anajielewa. Atakuwa sawa.
Sasa atakuwa sawa tu. Kwa kitu kama muda kidogo tu atakuwa ako sawa. Mpe tu muda kidogo atulie.
Alafu huyo mtu amefanya hivi itakuwaje? Sababu hatuwezi taka afanywe hivi tena.
Huyo mtu amefanya hivyo.
Nimeumia.
Guzo.
Yeah. Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi kusema ukweli?
Niko huku, angalia tu.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Ongea na
Sasa iko hivi. Si tulitafuta
Si nilikuwa nimekupigia simu kuja tufanye ile shughuli yetu.
nilitafuta bill, ulikamatwa, hatukujua venye kulienda Kuzo, hatukujua venye kulienda.
Hizi ni gani shwari?
Acha nikuambie story kidogo tu. Sikiza, sikiza, sikiza.
mwelezee sababu haelewi ni nini ilifanyika katika maisha yake.
Sikiza. Hata hakuna mahali kitu, mambo yako yote, vitu zako zote zimeenda.
Hiyo bri. Mambo?
Kila kitu yako imeenda, imagine.
Gari iko wapi?
Gari hakuna, ndio tunaenda kuonyeshwa mahali iko. Ile
Huyu ni nani?
Sasa
Huyu ni nani?
huyu ni daktari tuliletewa na Kiboko kutoka kule nyumbani.
hizo vitu
Wakati niliongea na watu wakanipatia daktari, anaitwa Daktari Namwaga.
sasa tunataka tuchome hiyo madhabahu, hiyo uchawi ambaye alikuwa amefanyiwa.
Daktari Namwaga. Ndio.
Tunaichoma.
Kwa hivyo haimrudii tena huyu sasa.
Hii haiwezi mrudia.
Imeisha kabisa.
Na mahali huko ule mtu alifanya hii kitu, nakwambia si kuzuri.
Kweli.
Si kuzuri na mtajionea nyinyi wenyewe kwa familia.
Kuzo, unasikia?
Yaani
Oi.
siamini macho yangu.
Iko hivi.
Unaona kijana amerudi sasa vizuri. So alifanyiwa akienda kazini.
Sawa, kwa sawa kabisa. Alikuwa anaenda job.
Alikuwa anaenda kazini.
Hata nguo zake yeye hakuangi hivi.
So huyu ni daktari?
Huyu ni daktari anaitwa Namwaga.
Naitwa daktari na mwana kijana.
Huyu ndiye amekusaidia.
Asante sana. Kiboko yuko wapi?
Kiboko alienda.
Karibu sana.
Kiboko hayuko, so tuko na daktari
Karibu sana na
Asante.
Namwaga.
utakuwa karibu, utakuwa vizuri.
Asante.
Na hizo vitu tutaweza kuzitoa mpaka huko kwa familia. Hizo zote na gari yako, vitu zako zote ambazo ulikuwa umepoteza.
Asante.
Kuna vitu mingi ulikuwa umefichiwa, utazipata zote. Sawa?
Sawa sawa Kuzo.
Inuka juu, inuka juu.
Sasa iko poa?
Unaona hii tumechoma zote, umerudi sawa.
Iko poa.
Sasa unajielewa, unaelewa uko wapi.
Niko sawa kabisa.
Hata unaona hata unaona sasa.
Hapa ni wapi kusema kweli?
Huku ni kwenye ulikuwa umeletwa, ni kwenye ulikuwa umeletwa. Hakuna mtu anajua hii story yote.
Nani amenifanyia hivi?
Hii story yenye imekuja hapa mimi hata nimeshangaa. Ati ni auntie, imagine. Ule auntie mmoja tu ameoleka home.
Umesema wewe ni daktari?
Yes, mimi ni daktari.
Umesema wewe ni daktari? Umesema una shida Kiboko?
Mimi nashinda kiboko.
Uko sure?
Kabisa.
Hebu ita auntie akuje hapa.
Kwa Kiboko najua atamfuta afike hapa.
Amesema atatuletea anti.
Kama umesema atamfuta hapa akuje hapa because that's kama ananifanyia vitu kama hizo inafaa muite afike hapa.
Kwa sasa tulia kwanza. Inafaa utulie. Yeye mahali yako tayari ashaanza kushughulikiwa. Nishaanza kumshughulikia tayari.
Anti sasa.
Vile zinachomeka hivi, yeye pia mahali yako anachomeka.
Kuzua tutoke hapa. Mimi nataka tuletewe anti. Tuamini ni yeye kabisa amefanya hizi mambo yote.
Of course.
Tuletee anti, daktari.
Mnataka kumuona sasa hivi?
Huyo ndio tunataka kuona. Yes, tunataka kuona anti. Hatuwezi endelea na hii life. Ona hii mambo yote hajaenda job.
Vile hii kama inaungua,
Yeye ni breadwinner kwa familia. Saizi anti ndiye huyu amefanya history yote.
vile hizi vitu zake zinaungua anakuja.
Saizi anakuja.
Vile zinaungua hivi anakuja, anajileta mwenyewe.
Okay.
Si mnataka akuje? Na nimekuambia mimi ni Daktari Namwaga.
Tunataka akuje. Ndio.
Mimi hii ni kazi kidogo sana. Tunaona kijana amerudi sawa.
Ako sawa, ako sawa.
Vitu ulikuwa
Ako sawa.
Vile ulikuwa umepoteza Simu zako, gari zote utazipata.
shida.
Hizo ziko.
Ukifanya kabisa mimi nitashukuru kabisa.
Ah, huna shida. Hizo vitu umepata. Na mimi kazi yangu ni kusaidia watu.
Asante.
Asante daktari, tumeshukuru sana. Kwa hivyo tugoje tu hapa sisi na kuuzua anti akuje, sababu huyo ndio tuko na haja naye, anataka kujua ni anti mgani kwa sababu amefanya mambo mbaya zaidi. Kuzua ama ni aje? Unaona aje?
Yaani mimi hata sina sahi kusema kweli leo. Ni vizuri. Aki.
Tulia tu. Tulia tu, tulia.